Sisi kwa upande wetu kama Dodoma Jiji, maandalizi yetu kwa asilimia kubwa yako vizuri. Tunajua tunaenda kucheza na Simba. Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, bahati nzuri na wachezaji wengi ambao wana uzoefu kucheza mechi tofauti tofauti. So tunajua tutakwenda kukabiliana na mchezo wa aina gani, lakini sisi kama Dodoma tumejipanga vizuri kukabiliana na Simba, na bahati nzuri tumewafuatilia katika michezo yao mitatu iliyopita, tumeangalia ubora wao mkubwa kwa sehemu gani, lakini pia baadhi ya mapungufu yao ambayo tumeyaona. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tunaandaa wachezaji wetu kwenda kukabiliana na Simba. Michezo yetu miwili iliyopita hatukuruhusu, lakini hatukushinda, tumepata pointi moja, na hii inatokana kwa sababu ligi pia ni ngumu, na kabla michezo hii miwili tulienda away tukapoteza mechi, tukaruhusu magoli mawili, lakini tulitengeneza pia nafasi nyingi. Kwa hiyo tulivyorudi, kitu kikubwa tulikuwa tunaangalia both sides, sehemu ya ulinzi, lakini pia sehemu namna gani tunaweza kuattack. Kwa hiyo kwenye ulinzi tumefanikiwa, lakini sehemu kubwa ambayo tunaifanyia kazi ni sehemu ya kuangalia namna gani tunaweza kupata matokeo. Na mechi ambayo wanakuja na aina matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu tunacheza timu kubwa na aina matokeo ambayo tumeyapata, safu yetu ya ulinzi iko bora. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha, tusiruhusu goli, kwa sababu itakuwa ni mechi ambayo pia yenye pressure. Kwa hiyo tunaangalia namna gani tunaweza tukatengeneza nafasi, japokuwa zitatokea, lakini haziwezi kutokea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo namna gani tunaweza tukapata hizo nafasi na tunaweza tukazitumia. Katika kitu ambacho kwetu rahisi sisi walimu tunapelekea kucheza mechi kubwa, kinatusaidia ni kwamba kwanza kila mchezaji mwenyewe ana shauku automatically yani ya kutaka kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe automatically anakuwa yuko ready, psychologically anakuwa yuko tayari. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya ni kuwajenga tu na kuwapa muda mwingi wa kupumzika, kwamba waga wanaga pressure. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kucheza hiyo mechi na kila mtu anahitaji kuperform, na ndio maana unakuta mechi kama hizo asilimia kubwa wachezaji wengi wanakuwa wana perform. Na kwa level ya timu yetu tunao zaidi ya asilimia 80 hadi 70 ya wachezaji ambao pia na wao wenyewe wameshazichezea hizo timu kubwa, kwa hiyo washakutana na pressure kama hiyo, situation kama hiyo. Kwa hiyo ni rahisi wao kuweza kuihandle. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa rahisi. Kikubwa tu muda mwingi tunawaacha wenyewe wa relax, wasiwaingie pressure.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama. Sisi tumejipanga vizuri kama wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho, na unajua mchezo wa kesho utakuwa mchezo rahisi sana. Utakuwa mchezo mgumu kutokana na jinsi sasa hivi ligi inapokwendea mwishoni. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha mashabiki zetu waje kutunga mkono katika mchezo huu ili tuendeleze kile ambacho tunacho kwa sasa.